Mtazamaji, ni wakati mwingine tena ambapo tunaungana kwenye kipindi Gospel Focus. Hiki ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuweza kufahamu waimbaji wa nyimbo za Kiinjili, safari yao ilianza vipi na ni kipi ambacho wanajihusisha nacho katika hali ya kuhakikisha kwamba wanazidi kueneza injili yake Yesu Kristo kupitia kwa uimbaji wao au kupitia kwa nyimbo. Kama kawaida katika vipindi ambavyo vimepita, tumekuwa na waimbaji hapa studioni na leo pia nipo naye mwimbaji ambaye ningependa aweze kujitambulisha kabla hatujaweza kuanza, na itakuwa vizuri ili tuweze kuingia moja kwa moja kwenye mazungumzo leo. Katika topic yetu baadaye tutakuwa tunazungumza kuhusiana na uimbaji na kazi nyingine. Manake mwimbaji ambaye yuko studioni leo pia naye atakuwa anatueleza, je, mbali na uimbaji kuna shughuli nyingine ambazo anajihusisha nazo, na je, waimbaji wengine wanaweza wakafanya vipi ili kuhakikisha kwamba si kwamba unakaa tu ukingoja uimbaji, bali pia unaweza ukajishughulisha na shughuli nyingine, na je, kuna kosa lolote kufanya kazi kama hiyo na wewe ni mwimbaji? Basi mengi na zaidi tutakuwa tunayapata. Yuko studioni, kwa hivyo moja kwa moja tuseme naye. Karibu sana kwenye studio zetu, ujitambulishe alafu tuweze kuendelea na mazungumzo.
Asante. Kwa majina yangu najulikana kama Terry Njoki, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Wengi wangependa kufahamu kwa kifupi tu, Terry Njoki ni nani?
Terry Njoki ni mwimbi, ni mwimbaji. Ametoka pale Kitale lakini amezaliwa Saboti huko juu. Yeah.
Okay. Na labda familia na pia masuala kama hayo.
Nina familia na watoto. Yeah.
Okay.
Nina mume na watoto ambao ni wengi.
Wengi ni wangapi Terry?
Kwetu watu hatuhesabu watoto. Juu kunaweza sema na iwe ni limit, lakini kuna wale labda natazamia kuongeza.
Mpenzi mtazamaji, ni Terry Njoki kwenye studio zetu, kipindi kikiwa ni Gospel Focus. Tungependa kuanza moja kwa moja Terry, kufikia sasa nyimbo ni ngapi ama albamu ni ngapi na baadhi ya nyimbo ni zipi?
Kufikia saizi niko na albamu tatu, licha hii ya mwisho sijaiweka, bado sijaweka video lakini na hiyo mpangilio. Lakini zile za mwanzo mbili, albamu mbili zina video na ziko pale YouTube. Yeah.
Okay, labda baadhi ya nyimbo ni zipi?
Nyimbo nimeimba Kigosho na nyimbo nyingi zingine ni za kutia moyo, zina message pale. Yeah.
Okay. Wengi wakawa wanajiuliza labda ujumbe wake Terry unatoka wapi? Labda ni maisha unayopitia, maisha ambayo unashuhudia wengine wakipitia, ujumbe wako unatokana na nini?
Ujumbe wangu kutoka katika, kuna wakati naweza tafakari jambo ama nisikie neno likihubiriwa mahali na nikaweza kupata jimbo, ama wakati moyo wangu una huzuni, kuna jambo nalihuzunikia nalitafakari, huwa napata wimbo tu. Nyimbo zangu huja na njia nyingi.
Manake kuna wengi ambao tumejaribu kuimba. Kweli hata mimi nimejaribu nikaenda studio, lakini ninapoimba stanza ya kwanza nikijaribu kufika kwa chorus inaishia pale. Kwa hivyo inakuwa wengi wanajiuliza, mbona mimi siwezi nikaimba na Terry anakaa chini anaandika wimbo kutokana na maisha, na wengi tumepitia maisha magumu. Labda unaweza ukawasaidia wale ambao pia ni kipawa pia mbali na kuimba tu kule kuimba.
Acha niseme ni kipawa mtu huwa nacho, juu ni kama mwito. Juu kutengeneza wimbo by the way ni ngumu. Lakini ukiwa na ile neema, hata hujuangi mahali pale mistari inatoka, unasikia chorus kama mi nyimbo nyingi zangu, tuseme zote hata si nyingi, huja na chorus. Chorus ikija sasa zile stanza zinafuatana tu kwa wingi, hata wimbo utaona ni mrefu sana ujaribu kukatakata. Juu utasikia ile flow, mambo yanakuja mengi.
Okay.
Yeah.
Siku za hivi karibuni tumekuwa na changamoto ya janga la kuenea kwa virusi vya corona. Wewe kama mwimbaji kibinafsi, kabla hatujaingia sana kwenye mazungumzo, labda uliathirika vipi na virusi hivi, na unaweza ukasema vipi kwa wale ambao wanakutizama haswa kuhusiana na janga la corona?
Corona imetuathiri kama waimbaji sana, haswa mimi, sababu hapo awali kabla corona haijaja, tulikuwa tukiitwa mahali, unaenda mahali kupeana, unaenda kupresent mahali, kuna mialiko mahali, kulikuwa na harusi. Saizi ukiangalia wakati huu ni wachache sana wanahudhuria ile mikutano. So mialiko imekuwa michache. Hata ndio siku hizi sasa ndio mambo sasa yameanza kukaa ni kama yanataka Kufunguka, lakini kama last year tumeumia sana. Tumeumia sana.
Okay.
Hata wengi wakasahau kama kuna waimbaji kama kina Terry.
Na labda tu kwa swala nzima la kuenea kwa virusi vya korona, ungependa kuwaambia vipi wale ambao wanakutizama? Maanake hatuwezi sema kwamba korona ipo, korona bado ipo, ili waweze kuzingatia mengi ambayo yapo.
Ni vizuri kuzingatia, maanake korona iko na tumeona wengi wameaga ambao ni marafiki zetu na ni jamii zetu. Ni vizuri kujikinga, kusanitize na kuvaa barakoa, na wakati mtu katika umati anajaribu kujikinga sana, maanake ugonjwa huu upo na unaua na hauchagui.
Okay. Baadhi ya changamoto ambazo mnapitia kama waimbaji haswa katika huduma nzima ni zipi?
Sorry?
Changamoto ambazo mnapitia.
Changamoto zile huwa tunapitia. Kama mimi changamoto niseme ile huwa napitia labda ya kifedha. Sababu naweza kuwa na nyimbo nyingi, kama saizi bado pia niko na nyimbo nyingi ziko kwenye vitabu, lakini nakosa ile fedha ya kunipeleka kwenye studio. Juu studio lazima niwe na fedha, siwezi chezewa wimbo kama sina pesa. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Na haswa kama jinsi unavyojua, Kenya haijaweza kulipa waimbaji vizuri. Kama kuna vile Mungu anaweza fanya miujiza yake na tuweze kupata pesa, wengi hata kuna wengine wameshindwa hata kwenda, hata hamjui kama kuna waimbaji kama wao. Na wako na message nzuri sana.
Okay. Pia kuhusiana na swala hilo, kuna swala kubwa ambalo linaleta shida ambalo tunazungumzia sana hapa pia, swala la piracy. Labda unaweza ukasema vipi? Maanake Terry unatoa kibao chako kisha baadaye muda kidogo unasikia kwamba kibao chako ama nyimbo zako zinauzwa mahali pengine, wewe mwenyewe haufaidiki.
Hiyo nayo ni changamoto nyingine pia, lakini kwa mimi huwa sioni piracy ikiwa kwa upande wangu, sioni ikiwa mbaya. Sababu hata wale wanafanya piracy, ile message wanaieneza ni ile ile tu. Sema ni wao wanafaidika na pesa. Lakini ile message, tuseme mimi nikiimba, haja yangu kubwa inakuwaga wengi wapate hii habari njema na wajue kweli Mungu anaweza na Mungu ni mkuu. So sionangi kwa upande wangu ikiwa inaniadhiri.
Okay. Pale mwanzo umetueleza kwamba wewe ni mama, unahusika katika biashara pia na wewe pia ni mwimbaji. Je, unajipanga vipi kuhakikisha kwamba kazi zako zote zinaenda sambamba? Maanake huenda mtu atakuwa kwamba anakuhitaji kwa mkutano na uko na shughuli nyingine pale nyumbani. Labda unajipanga vipi?
Huwa najipanga, maanake yule ananipa mwaliko, hanipi mwaliko leo na ananihitaji kesho. Lazima anipe muda ili niweze kujipanga. Na kama mama lazima nijue watoto wangu nawacha wakiwa vipi, biashara naiacha ikiwa hivi, vipi, nakuwa na muda ule wa kujipanga. Najipanga kuanzia kwa mfano, uimbi siku zote, uimbi wiki nzima, una mikakati, unajua siku fulani nitaondoka nitaenda mahali fulani, lakini siku fulani sitatoka. So unajipanga hivyo. Ndio uwe mkamilifu, hata familia isichoshwe na huu uimbaji wako. Ni vizuri kujipanga.
Kweli. Kuna swala tata ambalo limekuwa wengi ambao ni waimbaji nimekutana nao wamekuwa na tatizo hili, na wengi wanakuambia Ivane, shida kubwa sana nilipoingia katika uimbaji, na wengine wanaingia katika uimbaji na wanakuwa na kiburi fulani kwamba akiitwa mkutano lazima aende, labda jamii yake, mme kama ana mme anamuhitaji pale nyumbani, anamwambia hautaweza kwenda katika uimbaji, lakini yeye anasema mpaka niende. Wengine wanaingiwa na ule umaarufu, kwa hivyo inakuwa ni tatizo kwamba inaleta shida katika jamii, aidha wazazi wako ama hata kama ni mume ambaye uko naye. Labda swala hili unaweza ukashauri vipi waimbaji, na pia wewe umejaribu kulitatua namna gani kuhakikisha kwamba uimbaji huu haukutoi karibu na familia yako hata kama ni watoto pale nyumbani?
Okay. Kwa mimi sijawahi fika mahali hapo, lakini ni vizuri nikipata mwaliko nisiambie mume leo tu, nimwambie kesho naondoka ama nimwambie saizi naondoka. Wakati umepata mwaliko unashare na unamwambia siku fulani, naye hata kukataza. Kama pia naye anajua kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako hata kukataza. Mimi sijawahi kuwa na jambo la kusema nimetaka kwenda mkutano lakini nimekatazwa. Naye pia ni zile adabu niko nazo. Nakuwa na adabu wakati nataka kuondoka, nasema mapema. Na pia kama ninajua kuna vitu ambavyo tunafaa tufanye na yeye, sita fix hiyo siku mahali pale. Na wale pia wataelewa. Kama watabadilisha, kama unanihitaji watabadilisha. Yeah.
Okay. Umezungumzia kuhusiana na swala hilo la mikutano na wengi wakawa wanajiuliza, manake ilikuwa ni juzi tu tumeona kwamba wengi wa waimbaji wanasema kwamba ukiitwa kwa kanisa labda pesa haiko sana. Kwa hivyo kuna mikutano ambayo ukiitwa labda cultural night, labda ile kama wakwetu huko wanasema Luhya night, kama ni Luo night. Sasa wanasema ukienda pale pesa minofu iko sana. Labda Terry, mkutano wa aina gani ambao Terry anaweza akaitwa na akaelekea, na ni upi ambao hawezi akaenda?
Kuna mikutano nyingi, wale wako mahali pale ni watu wanamjua Mungu.
Either wameokoka ama hawajaokoka, wanamjua Mungu yupo.
Mhm.
So mimi hakuna mkutano ambao siwezi enda, lakini ninaenda mahali pale kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Wale wako mahali pale tunaenda kufanya nini na wao?
Mhm.
Kama ni injili naenda kuwaimbia na niondoke. Kama kuna vitu watabaki wakifanya, watabaki wakifanya wao.
Mhm.
Lakini hakuna mahali siwezi peleka injili mimi.
Injili inaenda popote.
Inaenda kote kote, sababu wote ni watoto wa Mungu na wote wanataka waisikie hii message.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay.
Ni vile siku yao ya kuokoka haijafika.
Unajua kuna wale waimbaji ambao wanasema, "Ah, mimi siwezi kukanyaga pale, nafanya nini?"
Aha. Ni vizuri ukanyage mahali pale ili na wao wajue utamu wa kuokoka ni nini.
Eh, eh.
Yeah.
Okay. Waimbaji ambao mko pale, anasema kwamba ni vizuri kujaribu kuingia pale ili pia uwafikishie Injili, manake ukisema unawaepuka basi hautaweza kuwafikia na Injili hiyo. Kuna kibao ambacho kinasema kwamba amenitendea, ambacho nataka tuweze kukipata hewani kwa sasa, mpenzi mtazamaji. Kisha baada ya kibao hicho tutakuwa tunazungumza kitu kuhusiana na kibao hicho kwa kifupi, kabla hatujaweza kuingia kwenye mada. Kwa hivyo Terry, tutakuwa tunapata kibao amenitendea. Kibao hiki kwa kifupi sana kabla hatujaingia ndani sana, ni ushuhuda ama ilikuwaje?
Ni ushuhuda ambao mahali Mungu amenipitishia na akaniponya kutokana na ile jambo nilikuwa nalo.
Mm. Mm.
Ni ushuhuda wa moyo wangu.
Kinaendaje hicho kibao?
Amenishindia, amenishindia, amenishindia huyu Yesu. Amenishindia, amenishindia, amenishindia huyu Yesu. Tuliokuwa nao kule Tanzania kwa babu wa Loliondo, wengi waliaga, walimwamini babu kama Mungu wao bila kujua kwamba babu ni mwanadamu. Tuliokuwa nao kule Tanzania kwa babu wa Loliondo, wengi
Mtazamaji, amenishindia kibao kutoka kwake Terry Njoki ambaye anasema kwamba ni ushuhuda. Je, ilikuwaje na ni kipi ambacho kiliweza kufanyika ndiposa kibao hicho kikaweza kuja? Kwa hivyo moja kwa moja tunarejea kwake Terry Njoki aweze kutupasha yale ambayo yalijiri. Labda Terry, kibao hiki amenishindia ilikuwaje?
Nilikuwa na ugonjwa wa moyo, moyo wangu ulikuwa na shimo, valve ilikuwa imeharibika. So nilikuwa nimetibiwa katika hospitali nyingi Trans Nzoia, nikakosa kupona, nikatumwa hadi Kenyatta. Kenyatta wakanitibu, wakasema moyo wangu umeathirika na ile mashine ya kufanya upasuaji hawana, nitasubiri hadi miaka 3 kulingana na ile laini iko na mahali mashini iko. Wakati huo kulikuwa kuna mashine ya kupasua, ya kufanya upasuaji wa moyo. Sasa wakanipima, wakanituma kule Finland. Nikiwa katika ile mikakati, familia ikijipanga, kukawa kuna daktari anajulikana, alikuwa akijulikana Babu wa Loliondo, alikuwa kule Tanzania. So wakawafanya mpango, nikapelekwa kule ili niende kule nipate dawa, nikaweza kupona. Lakini walipokuwa wakipangilia, moyo wangu ulikuwa hutaki. Nilikuwa nahisi uponyaji wangu utakuwa mahali pale. So my brother, my uncle akaniadvise, akaniambia kubali, lakini ukienda mahali pale jua wewe kile utafanya na Mungu wako. So nikaondoka, nikawambia sitaenda na mtu, nitasafiri peke yangu juu sijawezwa, sijashindwa hata kutoka kwenye gari. Na juu mnasema mtu akisafiri hatoki kwenye gari, ile dawa inaletwa mahali pale ili aweze kuitumia, na kisha gari linafululiza pia linaondoka. Nikamwambia nitaenda peke yangu, asitumie fare ya watu wawili na pia mtu wa kumpeleka. Nikaenda mahali pale Ivan, tukapanga laini, tulipita Transmara, nikasafiri muda wa siku 3. Katika wimbo unasema kweli nilisafiri muda wa siku 3.
Siku 3.
Nikafika mahali pale tukapata dawa, lakini dawa mimi sikuinywa. Mungu alinikataza. Huwa anasema ni Mungu alininenea. Maana nilipokuwa mahali pale ilibidi nihepe wale nilikuwa na wao, niketi upande mwingine ili wasijue kama nimetumia ile dawa ama sijatumia. Lakini ukweli ni kwamba dawa sikuitumia.
Na pesa labda walikuwa wanalipa?
Wakati huo nikisafiri, fare nililipa 6,000. Alafu kwenye boda nikalipa 100. Alafu pale tulipokaribia kufika mahali pale tukalipa pia 100. Yeah.
Nasema dawa alikuwa anauza
O, dawa ilikuwa ina, wakati huo dawa nililipa 100. Tulilipa 100. Wenye tulikuwa na wao tulilipa kila mmoja 100.
pesa za Kenya.
Pesa za Kenya. Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba haukuweza kuitumia dawa yenyewe.
Sikuweza kuitumia. Moyo ulikataa tu.
Na then baada ya pale ikakuwaje sasa uponyaji ukatokea?
Baada ya pale nilirudi Kenya, nilirudi Kitale, ni Kenya. Niliporudi ni moyo ukaathirika zaidi, maanake kuna dawa nilikuwa nikizitumia, na sasa pia kuna kile chakula nilikuwa nimekatazwa na daktari kukitumia. So juu wale walikuwa wakikaa na mimi hawakujua kama nilimeza dawa ama sikumeza, wakawa wananipea kile chakula wanakula. So mwili uliathirika zaidi hadi nikalemewa zaidi, nikakimbishwa kule Cherangany Hospital. Nikawa sijielewi na sijifahamu. Katika zile harakati Mungu akafungua pia njia nyingine. My uncle ni daktari yuko kule Kisumu, akajuana na madaktari fulani, akapata nafasi mahali fulani, kukawa kuna wazungu wanakuja mahali pale, na nikapata upenyezo pale, nikaoperatiwa pale na nikaweza kupona.
Ukapona. Kwa hivyo na labda katika hali hiyo jamii ilikuwa inakuona vipi? Wana marafiki walikuwa wanakuona namna gani?
Jamii ilikuwa pia na huzuni juu hata my mama alikuwa akiambiwa sitapona, asikubali niingie kwenye mashini juu nikiingia mahali pale sitapona. My mom nakumbuka tukitoka ili tuende kule nikaoperatiwe, aliacha kama ameambia my brother, ufyeke hizi nyazi vizuri, maana nitakaporudi tutakuwa na wageni wengi. Sasa mimi sikujua, ni wakati tulirudi ndio wakaanza kucheka wakiulizana, mama ulitusema kuna wageni watakuja, kwani wageni hawajakuja hadi leo? Akaanza kulia. Alipomaliza kulia ndiye akasimulia ile dhana alikuwa naye. Alikuwa nadhani tukienda nitabaki kule na wageni wale watakuja ni wale watakuja kwenye mazishi yangu.
Lakini Mungu akaweza kutenda na akaweza kukuponya.
Mungu alitenda. Yeah.
Kuna waimbaji wengi Terry ambao wanaanza kuimba nyimbo za Injili na wengi wanatarajia kwamba baada ya kuimba wimbo wa kwanza, wimbo wa pili, wakiona kwamba safari yao haiendi jinsi walivyotarajia, umaarufu haupatikani, fedha hazipatikani, wanaacha njia hiyo, wanaingia katika kuimba nyimbo nyingine. Pili, kuna wale ambao wanaanza ndio umaarufu unakuja, wanakuwa na fedha, kisha wanaacha.
Uimbaji wa nyimbo za Injili. Jinsi ulivyosema kwamba wanaenda katika hii mikutano, wanapewa fedha nzuri, wanalipwa vizuri, wanagundua kwamba kumbe ukiimba nyimbo hizi basi kuna pesa nyingi, wanaacha kuimba nyimbo za Injili, wanaanza kuimba nyimbo zingine. Labda wewe ni kipi ambacho kimekuweka kwamba utaimba gospel hadi wa leo na unaendelea kuimba?
Kulingana na mimi, uimbaji ni wito. Ukishajua uzuri wa Mungu ama mahala amekutoa, huwezi fikiria kurudi nyuma. Hata utakapokosa pesa za kwenda studio ama za kufanya shughuli zako, utakuwa unakumbuka tu. Ukiwa na wimbo katika ile mahitaji yako ya nyumbani ama ile mahitaji yako wewe hujipangia, utakuwa unapanga hizi ni hela za kurudi studio. Hutasema ati sijapata hela. Hapana, kwa ile shughuli unafanya ni Mungu amekupea. So ukiwa na ile wito, ni vizuri kama mimi nikiwa na message, kama sijaenda studio nikatoa wimbo hunisumbua. Hata mimi hukosa usingizi. Lakini nikienda studio nikiachilia, moyo wangu unaridhika. Juu ni yule mwito uko ndani mwangu na kuna kitu Mungu ameweka kinajisukuma ili kiweze kutoka. Na napo kiachilia, nasikia nimeridhika.
Labda unaweza ukawapatia siri pia wale ambao ni waimbaji wa nyimbo za Kiinjili. Wengi wanajiuliza, unakutana na mtu anakuambia kwamba Ivani, nimeandika nyimbo 6, ni pesa tu sina ya kuweza kurekodi nyimbo 6, kwamba anatarajia aweze kurekodi nyimbo 6 kwa mara moja na unapata ni fedha nyingi. Labda wewe hufanya vipi nyimbo hizi unapokuwa nazo, unarekodi wimbo mmoja baada ya mwingine ama nyimbo 6 mara moja kama uko nazo 6?
Kama mtu ako na nyimbo 6, mimi kwa mfano kama mimi albamu ya kwanza iko na nyimbo 5. Na ya pili ikawa na nyimbo 3. Na ya hii ya tatu ikawa na nyimbo 3. Nilimeziachilia hivyo kulingana na nikijipima nikoje. Si nyimbo ati niko na nyimbo chache, hapana. Lakini naona hela zangu ziko vipi, nitaweza kusukuma huu wimbo nitoe video, natumia pesa ngapi? Sasa mimi hutoa kwa awamu hivyo, nyimbo zikiwa tatu tatu, lakini za mwanzo zilikuwa 5. Lakini mtu akiwa na sasa anataka kutoa wimbo, atafute hata hela ya wimbo mmoja, hii message aisongeshe, Mungu atafungua njia huko mbele.
Okay.
Utapata hata muhisani tu anasema uko na nyimbo zingine, kuja studio nikusimamie.
Okay. Kwenye topic yetu nataka tuweze kuzungumza kuhusiana na uimbaji na pia na kazi zingine. Manake wewe umesema kwamba wewe pia ni mwanabiashara mahala ambapo upo, na unapata kwamba waimbaji wengi hawataki kujihusisha na shughuli nyingine. Wao kazi wakiingia katika uimbaji wakiona hailipi, haipeani pesa, basi wanaona kwamba hii haiwezi ikawapeleka popote. Ushauri wako ni upi kwa wale ambao ni waimbaji kwamba mbali na kuimba unaweza ukajihusisha na kazi nyingine?
Ni vizuri kujihusisha na kazi nyingine, manake muimbaji ni kama mhubiri. Na mhubiri hata sema juu haoni sadaka nyingi, ataacha juu hakuli sadaka sana, ataacha ile uimbaji. Sasa hata sisi waimbaji ni vizuri kujituma. Nimesema ni vizuri kupangilia zile hela uko nazo ndogo. Hakikisha kuna fedha za kuenda studio. Hakikisha kuna fedha za kusukuma injili. Kama mimi hualikwa mahali na hata siendi kulipwa. Lakini nikienda mahali pale niachilie hiyo kibao, watu waseme kweli hiyo message imeniguza, manake nilikuwa chini. Moyo wangu unaridhika. Si lazima nipate zile fedha. Na ndio sababu lazima nifanye biashara ama nifanye kazi ili niweze kupata pesa. Nisitegemee uimbaji tu. Nikipata sawa nashukuru. Siwezi kataa pesa. Wale wananisikiza msinialike mkose kunipea ya mafuta ya gari.
Ni kweli. Labda tunapomalizia manake tumesalia na dakika mbili. Pia unajua biashara pia ni vizuri uzungumzie. Unaingia kwenye biashara, kuchanganya biashara pia na injili inakuwa ni tatizo. Wengi wataingia kwenye biashara, labda anaona kwamba kwa kidogo labda anaonea yule mnunuzi, labda ameweka vitu juu, kwa hivyo anaona ni kama tena inachanganya kidogo na uimbaji wa injili. Labda hiyo unaitatua vipi?
Hakuna vile inaweza changanya, sababu hasa kama kwa biashara, kwa mfano tunaelekea wakati wa Disemba. Huwezi sema tumevuna vizuri Disemba, hizo fedha zote ukazichukua ukapeleka katika uimbaji. Hapana, unafaa kupanga kazi zako ili usiathiri biashara na usiathiri uimbaji. So hapo uko katikati, unajipanga, unaangalia upande huu usiharibu na upande huu, yani usiegemee upande mmoja.
Okay.
Fanya biashara vizuri, chapa injili vizuri.
Okay.
Yeah.
Tukimalizia, unapatikana wapi ama vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi napatikana kwenye YouTube, najulikana kama Terry Njoki, pale Facebook ni Terry Njoki. Ukienda mahali pale utapata nyimbo zangu, subscribe, share, like, nitashukuru.
Okay. Na kwa hivyo hata tukikuhitaji kwa mkutano tunaweza kwa Facebook ama pia tunaweza tukakuwasiliana nawe vipi?
Napatikana. Mnaweza nipata kwa Facebook ama kama mtu anaweza hitaji namba yangu pia kwa ya simu, naweza peana namba yangu.
Okay, utafanya hivyo tukimaliza. Peana tu basi.
Nipeane namba. Namba yangu ni 0705581530. 0705581530.
Okay.
Yeah.
Ujumbe wako wa mwisho Kwa watazamaji wale ambao wanaenda kusubscribe nyimbo zako, ukiangalia kamera ile ungependa kuambia nini?
Ningependa kuwasalimu sana watazamaji wa Sayari TV, wale ambao wananitazama kwa saizi na wale pia wataelekea kwenye mtandao wangu wa YouTube wakaweze kusubscribe pale. Nitakapowaona mmesubscribe, mmelike, mmeshare, nitawashukuru sana. Na Bwana azidi kuwabariki na waneemishe mnapozidi kusikiza nyimbo zangu, na mbarikiwe sana na Bwana. Na washirika wangu wa pale CFF siwezi wasahau, mbarikiwe na Bwana. Amen.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, nasema thank you so much. Kipindi kimekuwa ni Gospel Focus. Ivan Vodoi ndio jina la kwangu. Tutakuwa tunakutana tena wakati mwingine na mwimbaji mwingine. Na kama wewe ni mwimbaji ungependa kuja kwenye kipindi hiki, wasiliana nasi kwenye nambari ambayo iko kwenye runinga yako. Kutoka kwangu Ivan Vodoi, nasema bye bye for now.